Karibu sana, karibu sana katika ibada ya siku ya leo. Wananiita Onyango Eric, niko na furaha sana kukaribisha katika ibada ya siku ya leo. Tuko pale katika soko ya Mukuru ya reli, kando ya shirika ya reli ya pale Donholm. Ingia pale chumbani ikiwa namba 245, utatupata mahali pale na utabarikiwa sana sana sana. Leo ningependa niongee kuhusu kitu ambacho tumeiona kila siku. Kwa kweli umeona dhambi inazidi. Mambo ambayo inakubalika wakati huu ni mambo ambayo inaenda kinyume na ile itikadi, inaenda kinyume na maandiko, inaenda kinyume na vile Mungu anavyotaka. Na hivi ndi vitu ambavyo tunaweza kuiepuka. Leo ningependa niongee kidogo kuhusu jinsi watu wanavyohubiri. Kuna somo katika theolojia inaitwa hermeneutics. Hii inafunza kuhusu mbinu ya kuhubiri. Kuna mbinu tatu ya kuhubiri. Kuna kwanza ambayo inaitwa topical, ambapo mtu anachukua mada fulani anafundisha kutoka kwa hiyo mada. Inaweza kuwa pengine kuhusu damu ya Yesu Kristo, anachambua maandiko yote ambayo inafunza kuhusu damu ya Yesu Kristo. Ama kama ni upendo, kama ni msamaha wa dhambi, kama ni wokovu, anatafuta vile vitabu ambavyo zinafundisha kuhusu swala hilo. Kuna pia pili ambayo inaitwa textual. Hii ni kuchukua tu mstari alafu anafundisha kutoka kwa hiyo mstari. Pengine mtu anachukua, mhubiri anachukua somo moja, mstari mmoja katika waraka anafunza kutoka pale. Alafu kuna pia ile somo ambayo inaitwa expository. Hii ni pale ambapo mchungaji anaenda anapekua, anachambua zaidi maandiko, ndio inaitwa expository. Hizi ni mbinu ambazo zinatumika kwa makanisa kuhubiri. Kwa hivyo ukipata mchungaji anatumia mbinu moja, usianze kumkashifu ajui kuhubiri. Pengine vile ile somo fulani inataka mbinu fulani. Kwa hivyo leo ningependa nifunze kuhusu textual, yani nitumie textual kufundisha hii somo ambayo nataka kufundisha siku ya leo. Ukiangalia kwa kila kitabu kwa Biblia, kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo, kila kitabu iko na lengo fulani. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, inafundisha mwanzo ya mambo mengi, mwanzo ya mataifa, mwanzo ya makabila, mwanzo ya dhambi, mwanzo ya wito, vile watu walianza kutumiwa na Mungu, mwanzo ya vitu vingi sana. Kwa hivyo kitabu ni cha Mwanzo. Ukisoma ukiendelea, ukiendelea, ukienda katika kitabu cha Zaburi, inafundisha kuhusu kusifu, kuabudu. Ukiangalia kitabu cha Methali, inafundisha hekima ya kuishi kila siku. Ukisoma kitabu cha Ayubu, inafundisha jinsi hata mwenye haki pia anapitia mateso. Ukienda pale ile kitabu cha nyimbo za Sulemani, watu wengi sana wamechukua hiyo funzo kama ya wapendanao, yani watu wanatumia hizo mistari kwa wapendanao, lakini madhumuni ya mwandishi ni kudhihirisha upendo wa Mungu kwa taifa ya Israeli, yani watu wake. Unajua Mungu alichukua taifa la Israeli kuonyesha jinsi anavyofanya kazi, jinsi anavyopenda watu, jinsi anavyosamea watu na jinsi pia anavyoadhibu watu wakienda kinyume na maandiko na mafunzo yake. Kuna kitabu kama cha Waibrania. Unapata kile kitabu inafunza kuhusu uzito ya Ukristo kushinda ile ya Kiyahudi. Unapata Christianity, yani Ukristo iko na nguvu kuliko Uyahudi. Na hii unaipata katika kitabu cha Waibrania. Na ukitaka kuelewa kitabu cha Waibrania lazima pia usome kitabu cha Walawi, maana ile pale ndio kiini cha ile kitabu. Ukitaka kusoma kitabu zile waraka za Paulo, lazima ufahamu vyema kitabu cha Matendo ya Mitume, maana pale ndipo Paulo alianza kufanya kazi. Leo nataka niongelee kuhusu kitabu cha Warumi. Nitasoma tu somo moja. Nimekuambia leo nafunza kupitia textual, yani natumia mistari tu moja kufunza hii somo. Na ningependa tuende moja kwa moja kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari ikiwa ni ule wa 20. Maandiko inasema hivi: Now the law came in to increase the trespass, but where sin increased, grace abound all the more. Paulo anaandikia kanisa ya Warumi, anaambia sheria ilikuja kuongeza dhambi, lakini vile dhambi inaongezeka, ndivyo Mungu anaongeza neema. Vile dhambi inazidi kuongezeka kila uchao, ndivyo Mungu anazidi kuongeza neema. Ukiangalia taifa wakati wa kanisa kama ya Warumi mahali ilikuwa, mji wa Warumi ilikuwa ni mji mchafu sana. Ni mji ambaye watu walitenda dhambi sana. Ni mji ambaye watu walifanya vitu kulingana na matakwa yao, vile wanataka, vile nyoyo zao zinataka. Hivi ndivyo Mungu alikuwa anaongea. Ukianza hapo mwanzo Warumi wa kwanza, utagundua kwamba ile mji kulikuwa na usherati, watu walikuwa wanafanya yale mambo ya ushoga, watu walikuwa wanafanya kuabudu miungu, watu walikuwa wanafanya mambo mengi sana machafu. Ndio Paulo akaambia watu kwamba vile watu wanazidi kufanya dhambi ndivyo Mungu anazidi kuachilia neema. Vile watu wanazidi kumwacha Mungu ndivyo Mungu anazidi kuachilia neema. Watu lazima wajieke karibu na Bwana. Nchi ya Warumi ilikuwa ni nchi ambayo ilikuwa na tamaa. Watu walikuwa na ile tamaa yenye iko wakati huu. Tukiangalia wabunge wanafikiria jinsi ya kujiongezea mishahara, jinsi ya kujiongezea mambo mazuri, yani mapato mengi. Unapata ilikuwa pia katika ile mji, lakini Mungu akaongeza neema. Ukiangalia mambo, ukisoma kitabu cha Warumi wa kwanza kuanzia pale mstari wa 26 na 22 mpaka 32, utagundua kuna mambo mengi sana yalikuwa yanaendelea pale. Lakini Mungu aliachilia neema. Wakati hizi mashida, dhambi zilikuwa zinazidi. Unajua dhambi ni kuenda kinyume, kukiuka sheria za Bwana. Dhambi ni ile mambo ya kukataa utawala wa Bwana katika maisha yako, ndio inakuwa dhambi. Kwa hivyo unapata kanisa, watu mji ya Warumi walikuwa ni watu ambao wanatenda dhambi sana. Na wakati ambapo walikuwa wanatenda dhambi, hapo ndipo Mungu pia alikuwa anaachilia neema. Alikuwa anazidi neema. Angalia kanisa wa Efeso. Kanisa wa Efeso ilikuwa katika mji ambaye ilikuwa inaabudu miungu, samahani. Walikuwa wamejenga mpaka hekalu ya miungu ambaye alikuwa wa kike anaitwa Artemis. Na wakasema kwamba hii mji mkuu watu walikuwa wanaabudu huyo miungu ambaye anaitwa Artemis. Utapata pale katika kitabu cha Matendo ya Mitume 19, ukienda pale mstari wa 21, kulikuwa pale watu wanaabudu miungu, lakini Mungu akaongeza neema katika hiyo mji ya Ephesus. Wakati dhambi inazidi, usiseme kwamba Mungu amenyamaza. Hapana, Mungu anafanya kazi, Mungu anaongeza neema wakati ambapo watu wanafanya mambo ambayo hayastahili. Ukiangalia hiyo mji ya Ephesus ambapo Mungu watu walikuwa wanafanya mambo mabaya, ambaye watu walikuwa wanaabudu miungu, wakatambua kwamba hiyo mji ni mji ya kuabudu miungu. Mungu pale aliachilia neema. Paulo akapata ufunuo kali sana ya kupatia Wakristo ile tunaita silaha ya vita ya kiroho. Ukisoma Waefeso 6, akampa mtumishi wa Mungu ufunuo kali sana ya kazi ya mitume, manabii, evangelist pale, walimu, wachungaji. Alimpa ufunuo kali sana. Wakati ambapo watu wanafanya dhambi, Mungu anafanya kazi ya kuongeza neema. Ukiangalia pale kanisa ya Wagalatia, watu walikuwa wanatenda dhambi sana, lakini pale ambapo wanatenda dhambi, Mungu pia anazidi kuongeza neema, anazidi kuwapa watu Roho Mtakatifu, anapatia watu matunda ya Roho Mtakatifu. Ukisoma kitabu cha pale kitabu cha Wagalatia 5, utaona watu pale wanafanya mambo machafu, watu wanafanya vitu ambavyo vistahili. Jinsi wakati hivi unapata watu wanajivunia kuwa walevi. Ikiwa weekend kama hii utapata watu wengi, hadithi itakuwa ni vile walikunywa, vile waliangusha mizinga mahali ambapo walikuwa wanapata burudani. Yaani hizo ndo raha zilikuwa wakati ule, pia wakati huu iko, lakini Mungu anaachilia neema zaidi. Wakati ambapo watu wanafanya dhambi, ujue Mungu pia anaongeza neema kwa watu wake. Hivi sasa tunaongea kuna filamu nyingi sana za mashoga imetoka.
Mpaka juzi ilisema hatutaruhusu hizi zioneshwe katika taifa la Kenya. Wakati ambapo wanafanya hiyo kazi, Mungu pia anaongeza neema katika watu wake. Mungu anaongeza neema katika jamii. Mungu anaongeza neema katika familia. Hakuna siku ambaye shetani atashinda roho ya Bwana. Ukiangalia mabaa zinaongezeka kila mahali. Wines and spirits zinachipuka kila kona. Mungu pia hajanyamaza. Mungu anaongeza neema kwa watu wake, wanafungua makanisa. Kwa hivyo wakifungua baa kona, Mungu anapeana neema, watu wa Mungu wanafungua makanisa. Wakati wanafungua Wines and Spirit, Mungu anapea watu neema ya kuhubiri kwa uwanja. Watu wanapata neema ya kuhubiri kwa masoko. Watu wanapata neema ya kuhubiri hata kwa magari. Maana wanapofanya dhambi, Mungu anaongeza neema kwa watu wake. Nilikuwa natazama, nimezaliwa pale Huruma. Nimeona pale mahali ambapo watu walikuwa wamefungua mabaa nyingi sana, imekuwa makanisa. Hapa Embakasi nimekaa miaka nyingi sana hapa Embakasi. Unagundua kuna wakati watu wako wanalala. Ukianzia pale flyover ya Tasia, enda moja kwa moja mpaka Taj Mall. Kulikuwa pale siku ya rumba, kuna baa zingine siku ya unapata watu wanafanya, kuna siku ya reggae. Yani watu walikuwa wanafanya vitu vingi sana mahali pale. Watu wanakosa usingizi. Hata kuna zile ambayo watu walikuwa wanakatika uchi. Ukienda katika hiyo njia ya uteremke mpaka Tel Aviv, watu walikuwa wanajaa, watu wanakatika uchi sana. Lakini Mungu ameongeza neema. Zile mahali ambapo watu walikuwa wanafanya hizo usherati, pale ambapo watu walikuwa wanafanya zile watu wanakatika uchi, Mungu ameongeza neema mpaka zimebadilika, ziko makanisa. Juzi nimepitia pale Tel Aviv, nikaona mahali ambapo watu walikuwa wanakatika uchi, kuna makanisa pale. Watu sasa wanalala weekend, lakini pale ilikuwa weekend watu wamejaa, wasichana ambao wanakatika uchi, ndio inaitwa showtime. Mungu anaongeza neema. Sasa wakati huu zimekuwa makanisa. Kulikuwa maklabu pale village, mahali kama Kokoliche, hivi sasa ni kanisa. Kuna mahali ambapo ilikuwa inaitwa downtown, pale ambapo ule rubani ambaye alikufa na alikufa na Saitoti na Ojode. Ule rubani alikuwa na baa pale village. Hiyo baa wakati huu ni kanisa, maana Mungu anaongeza rehema. Mungu anaongeza neema. Wakati ambapo watu wanafanya dhambi, Mungu hajanyamaza. Mungu anaongeza neema. Zile baa zinageuzwa zinakuwa makanisa. Hata pale town mahali ambapo walikuwa wanafanya burudani, nyingi zao siku hizi zinakuwa makanisa, maana Mungu anaongeza neema. Wakati ambapo naona watu kina dada, kitambo ilikuwa vigumu sana kuona kina dada wakikuwa wanastaga ati juu wamelewa. Siku hizi hata mchana, hata saa 2 ya asubuhi unapata kuna wamama wanastaga wamelewa. Yani pombe imekuwa watu wanajivunia. Mungu hajanyamaza, Mungu anaongeza neema. Utaona wakati huu Mungu anatumia watu wanahubiri kwa njia ambayo si ya kawaida. Watu mpaka wanalalamika, watu siku hizi imekuwa ati biashara. Watu sasa wanasema ati kanisa imekuwa ni Mungu anaongeza neema ya watu kufungua makanisa. Ni Mungu anaongeza neema ya watu kuhubiri habari njema. Ni Mungu anaongeza neema. Watu kama sisi ungetuuliza miaka 2 kama tungeweza kuhubiri, tungekuambia la asha. Lakini hivi sasa Mungu ameongeza neema. Tunaenda pale mahali ambapo watu wanavuta bangi, tunawaambia neno la Bwana, watu wananyonga hiyo bangi, wanasikia ujumbe, wanakubali Yesu, wengine wanatokwa na machozi, wanatubu, wanasema mambo ambayo wametenda. Mungu anawavunja vipande vipande. Neema inawafanyia kazi, maana Mungu anaongeza neema. Mpaka wengine wanakuja hapa, watu wanauliza, wanakuja kuuliza, watu wanauliza na watu wanakaa namna gani? Neema iliwatoa huko, inawaleta katika uwepo wa Bwana. Mungu anaachilia neema. Wakati ambapo watu wanatenda dhambi, Mungu pia anaachilia neema. Wakati ambapo mitume, wakati wa mitume kuna miji ambayo ilifanyika mambo machafu sana, lakini Mungu aliachilia neema. Kwa hiyo miaka 30 ya mitume, Mungu aliachilia neema ya juu sana. Ukiangalia maisha ya watu ya mitume, miujiza ilikuwa inatendeka, si ati dhambi haikukua, ni Mungu alikuwa ameongeza neema.
Mitume walikuwa wanaponyesha watu, mitume walikuwa wanaongeza. Siku moja watu kama 3,000 wanakubali Yesu, maana neema ilikuwa imeachiliwa kwa wingi sana. Wakati watu wanafanya dhambi, Mungu hajanyamaza. Mungu anaongeza neema ya watu kumkubali. Mungu anaongeza neema. Maandiko inasema jinsi dhambi inavyoongezeka ndivyo Mungu anaongeza neema. Mtumishi wa Mungu, usivunjike moyo. Atukiangalia mtaa wako unaona dhambi pale imezidi, wewe mtumainie Bwana. Mungu ataongeza neema yako ya kuhubiri hata kwa wale watu mashoga. Mungu ataongeza neema ya kuhubiri hata kwa wale watu ambao ni washerati. Mungu anaongeza neema hata kuhubiria wale ambao wanauza pombe. Mungu anaongeza neema hata pale. Mungu anaongeza neema mpaka kina mama siku hizi ndio wanauza mogoka. Mungu anaongeza neema mpaka watumishi wa Mungu wanaenda pale kwa mogoka, wanawapea neno na wanakubali Yesu. Mungu anaongeza neema wakati ambapo utarajii. Wakati wa Yesu watu wanafikiria kwamba hakukuwa na shida. Kulikuwa pia na manabii wa uongo, kulikuwa pia na mambo machafu, kulikuwa pia na washerati, kulikuwa pia na wale makahaba. Hata Yesu alikutana na mmoja, Mary Magdalene. Kulikuwa na wale watu ambao walikuwa wanafanya vitu vibaya. Lakini hiyo wakati pia, wakati dhambi inazidi, Mungu anaongeza neema. Miujiza ilikuwa inatendeka, watu walikuwa wanapokea Yesu, watu walikuwa wanakuja kwa Yesu, maana Mungu anaongeza neema. Ule mtu ambaye anataka Mungu aongeze neema maishani mwake, lazima akuwe ni mtu ambaye anaongozwa na Roho, maana Roho anakaa kwa watu ambao ni watakatifu. Ukitaka Mungu aongeze neema kwa maisha yako, ukitaka Mungu aongeze neema kwa huduma yako, lazima ukuwe mtu ambaye ni mtakatifu. Lazima ukuwe ni mtu ambaye anatembea katika njia za Bwana. Lazima ukuwe mtu ambaye anatafuta uso wa Bwana. Lazima ukuwe mtu wa utofauti, ndio Mungu aongeze neema. Wakati wa Sodoma na Gomora, dhambi ilikuwa imezidi sana. Ushoga ilikuwa pale kama vile sasa Kenya. Ukiangalia zile maklabu zimejaa town za mashoga. Ukiangalia mashoga wanaenda hata kotini, tunataka sheria, tunataka haki zetu. Hiyo wakati pia ilikuwa wakati wa Sodom and Gomora, lakini Mungu akaongeza neema kwa Lutu na binti zake. Hawakuingia katika, hawakujikita kwa mambo ya ushoga, hawakujikita katika mambo ya usherati, maana Mungu aliongeza neema, maana waliamua kukuwa watakatifu. Wakati wa Nuhu dhambi ilikuwa inazidi, watu walikuwa wanafanya mambo machafu, lakini Mungu aliongeza neema kwa mtumishi wake Nuhu. Hakuna siku Nuhu alifanya hiyo dhambi ambayo ilikuwa inaendelea mahali pale. Ndio maana Nuhu aliweza kuokoka. Watoto wa Nuhu walisimama wima, ndio maana walipata ukombozi. Kanisa ndio tusimame wima. Kuna mambo mengi sana yanaendelea, kuna vitu vingi sana zinaendelea, lakini tagharimu wakati ambapo watu wataamua wafanye uamuzi kwamba tunasimama wima. Pia pressure, utakuwa unaweza kuvutwa maana umesimama wima. Kuna watu wengi sana wanavutwa. Unaona ati pale Marekani unapata kuna hata makanisa zinakubali kuunganisha mashoga. Lakini we kama ni mtu ambaye amesimama wima, utasema maandiko inakataa mambo haya. Ndio neema itaongezeka katika maisha yako. Ukiangalia kuna watu wengi sana walisimama wima. Ibrahimu alikuwa wakati ambapo watu wanaabudu miungu, lakini alisimama wima, ndio Mungu akamwongeza neema. Ukitaka Mungu aongeze neema yako, unaweza kukaa kwa ploti moja na watu ambao ni washerati, lakini wewe utasimama wima, maana Mungu ataongeza neema. Unaweza kuwa pale katika mahali unafanya kazi, watu wanaongea, watu wanaona zile filamu za ngono, watu wanafanya vitu vibaya, watu wanaenda pale ni walevi wote, lakini wewe Mungu ataongeza neema wakati utasimama wima na Bwana, wakati ambapo utajitambua na Bwana, wakati ambapo utajivunia Bwana, Mungu ataongeza neema katika maisha yako. Uishi Maisha ya ushindi lazima uamue, uache unafiki, uishi maisha ambaye inapendeza Bwana, ndio Bwana aongeze neema. Siku hizi watu wanaanguka sana, maana hawajamkubali Bwana, wajashikilia Bwana. Wanafikiria tukishikilia kanuni za kanisa zetu, tukifuata sheria tutasimama wima. Biblia hapa inatufunza vizuri sana. Sheria ilikuja kuongeza dhambi. Angalia, kuna kaunti zingine hapa Kenya. Hizi kaunti watu wamefuatilia sheria, sheria za Torah, sheria za Biblia, lakini hizo kaunti ndio zinaongoza katika virusi vya ukimwi, maana wamefuatilia sheria. Hizo kaunti ndio zinachoma wachawi usiku na mchana. Hizo kaunti ndio unapata wawezi kuzika siku ya Jumamosi, wawezi kufanya harusi siku ya Jumamosi. Wamefuata sheria, lakini dhambi inajipata mahali pale. Maana Paulo anatufunza kwamba kuokoka, kuwa mwenye haki, si bidii yako, si kufuata sheria, bali ni kumwamini kwa Yesu Kristo. Kuwa na kwa imani kwa Yesu Kristo ndio anakufanya uwe mwenye haki. Wakati ambapo Ibrahimu aliamini tu kwa Mungu, Mungu akamhesabia haki. Ningependa ujue, lazima ukuwe mtu ambaye ame maintain identity yake. Lazima ujivunie wokovu wako. Lazima ujivunie Bwana akutumie. Mungu anataka kuongeza neema wakati wetu, lakini tutakuwa pale tumejipanga, tuwe tayari kutumika kama chombo. Mungu anatamani watu wajitolee. Mungu anataka watu ambao watasimama wima wakati ovu. Yesu anasema wale ambao watasimama wima hadi mwisho wataokolewa. Mungu ameachilia neema. Ni wewe tu ufanye uamuzi ili hiyo neema ikufikie. Mungu mwenyewe anafanya kazi. Nimekutajia zile klabu ambazo zilikuwa pale Outer Ring, zimepangana, zimefanyika kanisa. Maana Mungu amepatia watumishi wake neema ya kuweza kulipa hizo vilabu na kuzibadilisha zikuwe makanisa. Mungu anafanya kazi. Neema ya Bwana inafanya kazi. Neema ya Bwana inafanya kazi kwa maisha ya watu wake. Mungu ameachilia neema. Neema ni ya kutusaidia. Mungu ameachilia neema. Usihesabu ati dhambi zinaendelea kila mahali. Wewe mtumainie Bwana. Mungu ataongeza neema katika maisha yako. Hakuna siku utaanguka. Hakuna siku utafuata msururu, ufuate watu ambao wanaenda kulewa. Utasimama na wokovu wako, maana Mungu anaenda kuongeza neema katika maisha yako. Wakati ambapo watu wanafanya ile ufisadi, wewe sema kwamba mimi niko na utofauti, naye Mungu ataongeza neema ya kusimama wima. Wanasema kwamba kuna utafiti nasemeka kwamba kati ya watu watano mtu mmoja ni mfisadi. Wewe sema mimi nataka niwe mtu wa utofauti, ndio neema iongezeke kwa maisha yako. Watu wakienda vitu ambavyo visaidii, watu wakienda klabu, we sema mimi nakaa kando, na Mungu ataongeza neema kwa maisha yako. Kama we ni binti, watu sasa wanasema kwamba ni fashoni kukuwa na sponsor. We sema mimi nitasimama wima na Mungu ataongeza neema, utakuwa unaongezeka. Angalia mtu kama Danieli. Danieli yule ambaye alikuwa anaandaa wale watu watowashi ambao wanamfanyia mfalme kazi. Mungu aliongeza neema kwa mtumishi wa Mungu Daniel, Shadrach, Meshach and Abednego. Wale watu wanakula minofu, lakini hao watu walisema tunataka tu cabbage. Na hii cabbage ikafanya neema ikazidi mpaka wakasema siri ya watu ni nini? Mungu aliongeza neema kwa maisha ya Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego, wakakuwa wazuri zaidi kuliko wale watu ambao wanakula chakula cha mfalme, maana ni Mungu aliongeza neema. Wakati ambapo utakubali kutumika na Bwana, Mungu ataongeza neema katika maisha yako. Ukristo inapata nguvu hata wakati dhambi inazidi, maana ni Mungu anaongeza neema.
Maandiko inasema kitabu cha Warumi 5 vizuri sana 20, wakati dhambi inaongezeka Mungu anaongeza neema. Huu ni Paulo anazungumza. Anazungumza kwa kanisa ya Warumi, kanisa ambayo ilikuwa na watu waovu, kanisa ambayo watu walikuwa wanafanya ushoga, watu walikuwa wanafanya usherati, watu walikuwa wanafanya ulevi, watu walikuwa wanafanya hizi tabia chafu ambazo zinaendelea wakati huu. Mungu anazidi kuachilia neema. Mungu hatakuachilia. Mungu atazidi kuachilia neema. Kwa hivyo ningependa ufanye uamuzi siku ya leo. Sema, nataka nikuwe na utofauti. Sitafuata upepo. Nataka maisha yangu, Mungu ongeza neema. Ongeza neema kwa familia yangu. Siku hizi usherati ni kawaida. Kupita na bibi ya mtu ni kawaida. Kupita na mume wa mtu ni kawaida. Lakini Mungu anazidi pia kuongeza neema. Wakati ambapo shetani anainuka, Mungu anazidi kuongeza neema. Watu watasimama wima, ndoa itasimama wima, wakati ambapo watu watatafuta uso wa Bwana ili Mungu azidi kuongeza neema. Mungu anataka kuongeza neema kwa makanisa, lakini itatugharimu tukuwe na utofauti. Mungu anataka kuongeza neema katika jamii, lakini itagharimu hii jamii ikuwe na utofauti. Tuache kufuata tabia za hata Mungu akaambia wana wa Israeli, akawapa sheria ili wakuwe na utofauti kati yao na wana wale wa Kanaan. Alitaka wakuwe na utofauti. Ndio wakati ambapo wanafanya usherati, wakati ambapo wanafanya mambo ambaye haistahili, anaongeza neema, wanazidi kuongezeka. Wakati ambapo Balaam analaani wana wa Israeli, Mfalme Balak alimwambia laani ya watu, Mungu alikuwa anazidi kuongeza neema. Wakati shetani anainuka, Mungu anazidi kuongeza neema. Mungu anazidi kuwabariki. Mungu anazidi kuwabariki, maana huo ndio Mungu ambaye tunamwabudu siku ya leo. Ningependa wakati ambapo uko pale, mwite Bwana, ambia Bwana ongeza neema. Tunaishi wakati ovu, tunaishi wakati mgumu, tunaishi wakati ambaye mtindo wa dunia inatawala. Bwana ongeza neema, ongeza neema katika maisha yetu, na bila shaka Mungu ataweza kuongeza neema. Ningependa tuende moja kwa moja tufanye maombi ili Mungu azidi kuongeza neema. Baba Mungu mwema, Mungu Roho, Mungu Mtakatifu, Muumba mbingu na dunia, tunasema ni asante kwa ajili ya siku ya leo. Mungu wetu, umetufunza Bwana kwamba jinsi dhambi inavyoongezeka ndivyo unaongeza neema. Bwana, ongeza neema katika kanisa lako, ongeza neema katika taifa lako, ongeza neema katika familia zetu, ongeza neema katika ndoa zetu Bwana, ongeza neema popote ambapo tupo Bwana. Nyosha mkono wako wa rehema Mungu wetu, wacha neema ikatutoshe Bwana, jinsi uliyemwambia Paulo kwamba utamtosha Bwana na neema, mfalme wa ajabu. Wacha Bwana uwepo wako ikaonekane katika maisha yetu. Bariki kazi ya mikono yetu, tutangulie Bwana, tupe ushindi katika kila nyanja, mfalme wa ajabu. Tunaomba hekima Bwana, maana hekima inatoka kwako Bwana. Bariki familia zetu Bwana, utulinde, utuongoze katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Asante sana kwa ajili ya muda wako, natumai umebarikiwa. Ukitaka pia kuona video kama hivi, tuko pale katika YouTube. Enda pale katika YouTube utatupata katika ERICK Sublime, Eric ya CK, ERICK Sublime utatupata mahali pale, utazidi kubarikiwa sana. Vile vile pia unaweza kunitumia rafa ama unipigie simu nambari ikiwa 0725 102 528, 0725 102 528. Vile vile pia unaweza kututembelea, tuko pale katika soko ya Mukuru ya reli, kando ya shirika ya reli ya pale Donholm, nyuma ile kampuni ya kuweka mahindi na National Cereal Board. Ingia pale ukuje tuhudumu pamoja na Mungu atazidi kukubariki na kupenda sana na upendo wa Bwana. Barikiwa.